Yaani umeikaa hivi chini alafu ukajiuliza, kwani Jah God anakuangaje? Yaani uweze kuona yale mambo yenye amewahi fanya kwa mfano, yaani ametengeneza vitu viwili viwili, unaona? Yaani macho kakupea mawili, masikio mawili, midomo ni miwili, pua ni mbili, mashimo ni mawili, si ndio? Mikono ni miwili pia, kifua kagawanya katikati pia ni mbili, miguu ni miwili, yaani like kila kitu ni mbili mbili. Alafu roho akaumba moja, unaona? Sasa ni kumaanisha namna gani? Roho haifai kuwa moja, inafaa kuwa roho mbili ndio mtu akuwa amekamilika, unaona? Ndio maana unaona unafaa utoke uende ukatafute roho ingine, unaona? So na ndio unaona inaumiza sana wakati ambapo mtu ameenda akatafuta roho yake, alafu suddenly ile roho yake inampotea, unaona? Ndio unaonanga watu huumia sana, yani manze, unakuta wengine wanajiua, wengine wanajigongesha gari, wengine yani wanakuwa kama vichaa, wengine wanapoteza fahamu kabisa katika maisha, unaona? Kwa maana ile roho moja yako ilipotea. Mimi nafikiria hivi, naona mtu alifaa kuwa na roho mbili, lakini Mungu akamwambia hii roho moja ni wewe ndio utaenda kuitafuta. Kwa hivyo ili kuwa kamili lazima ukuwe na roho mbili, unaona? Na ukija kutafuta ukiwa roho ya hiyo mwingine, ujue ya kwamba hiyo ndio roho yako, zinafaa kuwa mbili ndio maisha iweze kuendelea. Follow me Lucky Samuel in my YouTube channel. 254 nimesahau kuambia.